Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya video ambazo zimetrend sana huko mitandaoni siku hii ya leo. Ni kufuatia jambo ambalo lili happen miaka karibuni 7 iliyopita. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba miaka 7 iliyopita bwana, ni kipindi ambacho WCB ilikuwa moto kweli kweli, na kulikuwa kuna hit song nyingi sana zilikuwa ziko produced kutoka kwenye lebo hiyo. Na moja kati ya vitu ambavyo vili happen bwana ni kwamba kulikuwa kuna track inakwenda kwa jina la Salome, moja kati ya kazi ambazo zilikuwa ni moja kati ya kazi bora sana kutoka WCB. Na katika hii kazi bwana, kulikuwa humu ndani kuna Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Rayvanny Vanny Boy. Ni moja kati ya ngoma ambayo iliibua controversy nyingi sana, mijadala ilikuwa ni mingi, ikiwemo swala zima la kucopy track ya mwanadada au mwanamama Saida Karoli ambayo ilitoka miaka mingi sana iliyopita, na kuifanyia kama vile remix au re-update ya hiyo ngoma, na wakafanya kitu kizuri kweli kweli. Sasa kuna hizi stories zilikuwa zimesambaa kwamba Diamond ilibidi amlipe kiasi fulani hivi cha pesa Saida Karoli kwa ajili kama vile kucompensate issue ya kwamba wamechukua ngoma yake na kuifanyia kama remastering na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo of course hiyo issue pia ilikuwa ni moja kati ya habari ambazo zilitrend sana. Lakini kitu kingine ambacho kilitrend kuhusiana na ngoma hii ya Salome, tukirudi ikiwa kama ni flashback tunaizungumzia ngoma ambayo imetoka miaka 7 iliyopita, ni kuhusiana na issue nzima ya humu ndani bwana WCB kulikuwa kuna wasanii kama vile Rayvanny, lakini pia alikuwepo pia Harmonize at that time. Bwana Mwarabu Fighter alikuwepo bado WCB, unaelewa. Kwa hiyo ni muda mrefu kidogo uliopita. Sasa hii ni ngoma ambayo tulimuona pia Hamisa Mobetto akiwa ametumika humu ndani kama video vixen. Kwa hiyo katika ile ngoma ya Salome, Rayvanny alikuwa na vixen wake wa kike, lakini pia Diamond vixen wake akawa ni Hamisa Mobetto, na hapa ndo inaposemekana kwamba ndo ilikuwa chanzo cha mahusiano ya Diamond na Hamisa. Yani katika hii ngoma ya Salome, baada ya Hamisa kutumika kama video vixen kwa mara nyingine tena, kwa sababu hii sio ngoma ya kwanza kumuona Hamisa Mobetto katika track ya Diamond, tulisha kumuona tokea kipindi kile cha Mawazo. Bwana Mawazo ilikuwa ni ngoma ya kwanza kabisa kumuona Hamisa Mobetto katika track, katika video ya Diamond. Na this time around katika Salome pia ni the same thing applies, ni kwamba kwa mara nyingine tena akiwa yuko very successful sasa Diamond, tukamuona tena amemtumia Hamisa Mobetto kama video vixen katika ngoma yake. Na kipindi hiki ni kipindi ambacho Diamond alikuwa na date na Zari the Boss Lady, tayari alikuwa na mtoto wao wa kwanza mdogo kabisa ambaye ni Tiffah. Bwana Tiffah alikuwa bado binti, yani alikuwa bado mtoto mdogo sana at that time. Umeona bwana. Kwa hiyo hata humu katika hii ngoma ya Salome pia Zari alitajwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii ndio ili spark hiyo relationship tena ya Diamond na Hamisa, na ndio ikapelekea mahusiano ya Diamond na Zari yakavunjika. Naelewa. Kwa hiyo hii Salome bwana ni moja kati ya track ambazo zina historia kubwa na ndefu sana. Lakini unachokiona hapo katika video ni tukio ambalo lili happen pia behind the scene wakati wanajiandaa kushuti hiyo ngoma bwana, wakiwa behind the scene wakati wanashuti na nini, basi hicho ndo kipindi ambacho Hamisa bwana alikuwepo. Hicho ndo kipindi ambacho Hamisa alikuwepo ofisini humu wakiwa wanajadili na Diamond na Rayvanny, lakini wakati wanashuti behind the scene bwana Harmonize akaingia humu ndani kitambo hiyo. Naona unamuona hapo Konde alikuwa bado kijana mdogo kabisa. Bwana alikuwepo akawa anamkea kidogo Hamisa Mobetto kwa sababu alikuwa amevaa gauni refu kidogo ambalo lilikuwa linahitajika katika set ambayo alitakiwa kushuti siku hiyo katika hiyo video ya Salome. Sasa wadau bwana wameiposti hii video leo na imecirculate sana huko mitandaoni na comment zimekuwa ni nyingi kutokana na sababu ya kwamba Harmonize ameonekana kama vile akiwa anamwangalia sana, yani anamwangalia mno Hamisa Mobetto kwenye swala zima. Unaelewa tena Konde ni mtu fulani hivi ambaye ni kijana ambaye anapenda sana wadada wenye shepu. Kwa hiyo bwana Hamisa kipindi hicho ndo shepu inaanza kuchomoza na nini, basi Konde alikuwa anamwangalia to the maximum. Sasa wadau huko wameanza kujiuliza kwamba bwana, mmemwona Konde alivyokuwa anamzoom Hamisa Mobetto, alafu anaonekana kukea sana, kwa sababu of course Harmonize alionekana pia akisogea kwa ajili ya kukunjua gauni lile la Hamisa Mobetto ambalo lilikuwa ni la kuburuza nyuma, akawa analiweka sawa ili lisije likabanwa na mlango au likamtega akadondoka. Kwa hiyo Harmonize alionyesha kama vile anamkea Hamisa, lakini pia vile vile at the same time alikuwa akimwangalia the way ambavyo Hamisa alivyopewa swala zima la shepu. Sasa hii issue bwana, watu wameanza kuzungumza sasa bwana, kumbe haya mambo kaanza zamani. Hapo anachozungumza, hiyo ndio moja kati ya posti kati ya page ambapo wameposti na kuweka caption kuhusiana na hilo swala. Hapo anamaanisha kwamba kumbe Konde alianza kutokea zamani, akiwa na maana kwamba yani Konde bwana Alianza kupenda wadada wenye makalio tokea zamani, alikuwa anamwangalia Hamisa Mobetto. Lakini pia vile vile wadau wanasema kwamba vile Harmonize alikuwa kama anamwangalia Hamisa kama jicho fulani hivi la matamanio, kwamba alikuwa anaonekana kama vile anamkubali au anampenda kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho pia kimesababisha mjadala uwe mzito kweli kweli, na comment zimekuwa ni nyingi, kwa sababu sio kitu cha ajabu, kwa sababu hii inakuja kulinki na hili tukio ambalo lilitokea mnamo mwaka jana baada ya Harmonize kuonekana akiwa anataka kuanzisha mahusiano na Hamisa Mobetto kwa juhudi zote, lakini Hamisa ndo hivyo alimpunch kutokana na kwamba, yani Hamisa nikisema kwamba amempunch kwamba ninamaanisha kwamba Hamisa hakukubaliana na swala la Harmonize kuwa mpenzi wake, kwa sababu anafahamu kabisa kwamba yeye amezaa na bosi wake wa zamani, ambapo kwa kipindi hicho walikuwa hawana maelewano mazuri. Kwa hiyo inakuwa sio heshima kwa baba wa mtoto wake kudate na Harmonize at this time. Kwa hiyo issue ilishindikania hapo, lakini hii inaonyesha kwamba kumbe Konde alikuwa anavutiwa na Hamisa tokea kitambo. Hicho ndo kitu ambacho watu hapa wamekuja kucomment kwamba Konde bwana alikuwa anavutiwa na Hamisa Mobetto tokea enzi hizo kitambo mno. Umeona bwana maana tunakumbuka kwamba juzi juzi hapa baada ya Harmonize kuwa na skendo, kabla hajaanza kudate na Poshi, wadau walikuwa wanazungumza kwamba anataka kuwa na mahusiano na Hamisa. Tukaanza kumuona Harmonize akiwa ameprint mpaka t-shirt za kuweka na kuweka picha ya Hamisa Mobetto. Alikuwa mpaka katika screen saver ya simu yake wallpaper alisave picha ya Hamisa Mobetto na vitu vingine kama hivyo. So kumbe hivi vitu vilianza kitambo. Kwa hiyo wadau wamekuja kuunganisha dot na hii video ya kitambo hicho. Sasa hapa kuna ma comment ambayo yamejitokeza, maoni. Comment hapa bwana, watu wamekuja kuweka. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Lee First Born anasema kwamba bwana anasema kwamba mtajifanya hamjaona mzigo wa Hamisa. Mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa sababu bwana, ila Konde mbona alikuwa anakea sana. Kwa mtu hapa anaitwa Seba Deuce 2020 2014 anasema kwamba bwana, enzi hizo Hamisa bado kabisa hajawa Mobeto. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, ila Hamisa shape anayo kumbe tokea akiwa mwembamba, ila mtu akinenepa na shape inazidi. Sasa watu wanasema kwamba amefanya surgery. Okay, yeah, hiyo pia ni moja kati ya maneno ambayo amekuwa yakispread sana mitandaoni kwamba shape ya Hamisa, watu wengi sana walikuwa wanadai kwamba ni fake, amefanya surgery, mambo ya butt lift na vitu vingine kama hivyo, lakini wadau wanakuambia kumbe ilikuwepo tokea zamani akiwa bado mwembamba, lakini kashape alikuwa nako. Kuna mtu hapa anaitwa Kim Sali anasema kwamba bwana, kitambo hiyo kwenye game kumbe. Of course Hamisa bwana yupo kwenye game ya entertainment industry kwa muda mrefu sana, tokea enzi za Mawazo, kama ulikuwa hujui, moja kati ya track ya mwanzoni kabisa ambazo Diamond aliendaga kushoot South Africa, Hamisa alikuwepo. Okay, kipindi hicho ana date na Wema by the way. Unaelewa? Kwa hiyo Hamisa bwana yupo katika haya mambo ya video vixen tokea kitambo hicho, sema tu sasa hivi amejiupgrade na nini, amekuwa mnyamwezi fulani hivi. Kwa hiyo sio rahisi sana kumuona katika video za wasanii, japokuwa tulimuona mara ya mwisho kwenye Dodo ya Alikiba. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba Harmonize bwana anapenda mkia. Kwa mtu mwingine anasema bwana hapa anaitwa Mantoshi Kida anasema kwamba bwana pongezi apewe. Mama mitano tena. Kwa mtu anasema hapo vipi bwana VAR, nataka irudiwe hilo swala tulione vizuri, kijana alikuwa anaangalia nini? Kwa mtu anasema bwana kikubwa ni kwamba mwanamke awe na kalio tu, mambo ya tabia tutapelekeana huko huko, tutajua kwa pasta, ataturekebisha tabia. Kuna mtu anaitwa Lee First Born amerudi tena anasema kwamba bwana waliokuambia kwamba Hamisa amefanya surgery, njoeni huku muone jinsi binti alivyokuwa tokea zamani. Kwa mtu hapa anaitwa Afdri official 11 anasema kwamba bwana Mwamba namkubali sana, yeye sio kama wengine, ila I say a gentleman hashindwi. Ukiona hiyo material kwake ni rasmi kabisa. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini hiyo ni comment ya mdau mwingine amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mbuzi _001 amesema kwamba bwana walimwambia kwamba ashike mlango, yeye akanyanyua gauni. Alitaka kuona nini huyu kijana? Ya, hiyo ni comment nyingine imejitokeza hapa. Kuna mtu hapa anaitwa MGA Abdori ameandika kwamba bwana kipindi hicho haimbi Kiingereza alikuwa ni mkali sana. Kuna wadau hapa wanakuambia kwamba kipindi hicho Harmonize alikuwa haimbi Kiingereza, alikuwa mkali kweli kweli kwenye mambo ya kuimba. So hizo ni comment za wadau, lakini hii ni flashback ambayo nadhani na wewe pia ukikumbuka nyimbo ya Salome itakuwa inakukumbusha vitu vingi sana. Enzi hizo Harmonize bado yuko WCB, Rayvanny ndo amechipukia pale, amefanya kolabo ya kwanza nadhani kama sikosei na Diamond, lakini at that time pia Hamisa ndo alikuwa bado mwembamba kabisa, na kulikuwa kuna hizo tetesi za yeye kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Diamond ndo kwanza amepata mtoto wa kwanza na Na Zari ambaye ni Tiffah. That time Tiffah alikuwa bado mchanga kabisa, umeelewa? Kwa ni vitu vingi sana vili happen. So tumekutana na hii video tukaona tuizungumzie na the way ambavyo mambo ambayo yalikuwa yanaendelea hapo. So ukiwa kama mdau, tuwekee na wewe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.